Karibu tena siku nyingine msikilizaji wangu wa SNS na msikilizaji wa kipindi cha Dr. Chachu. Kipindi cha Dr. Chachu ni kipindi kinachojadili masuala ya kijamii na kisaikolojia, na kipindi hiki kinaendeshwa na mimi Dr. Chachu ambaye kinaruka hewani kila kwa mara mbili kwa wiki, siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Kwa msikilizaji wangu wa Dr. Chachu na msikilizaji wa vipindi mbalimbali vya SNS, nikukaribishe tena siku nyingine kwenye SNS na hususan kwenye kipindi cha Dr. Chachu. Kipindi cha Dr. Chachu kila wiki kinakuja na mada mbalimbali ambazo nimezifanyia utafiti wa kitaalamu na kuja kukueleza wewe msikilizaji wangu wa Dr. Chachu. Lakini vile vile kipindi cha Dr. Chachu kina share story mbalimbali za wasikilizaji wetu ambao wametutumia kupitia namba yangu ya simu ambayo nahitaji mwishoni, au kupitia Instagram ya Dr. Chachu, ambao wenyewe kwa hiari yao wanaruhusu Dr. Chachu akifanyia kipindi au baada ya kufanyia sessions za kitaalamu za kisaikolojia, wanaruhusu stori zao ziruke au zielezwe kwa watu wengine ili na wengine waweze kujifunza au waweze kuona kwamba wanayopitia wao si yale ambayo mwingine au mwingine anaweza akayapitia. Na mada ya leo tunazungumza kwa nini wanaume wanaogopa kuoa wanawake warembo. Tushaanza kuona au tumezoea kuona wanaume wanakuwa na wasichana wazuri sana ambao kila akipita unamsifia kwamba ana demu mkali, ana demu sumu. Tunawapa majina hayo mazuri kuelezea sifa za uzuri ambazo wale wasichana ambazo walizokuwa nazo. Sasa lakini utashangaa mwanaume namna hii akitaka kuoa anatafuta mwanamke wa kawaida kabisa kiasi kwamba hadi watu wanamshangaa, wanaanza kumwambia wewe iweje umeangukia huku, tushakuzuia wewe huku. Sasa hiyo inatokeaje? Au unafikiri hii inatokea kwa bahati mbaya au ina sababu maalum ndio maana inatokea? Lakini ni kitu gani kinaogopesha wanaume kuoa wanawake warembo? Badala yao wanakubali wawafanye michepuko wengine, aidha michepuko ya kudumu, lakini sio kufunga nao ndoa. Je, Dr. Chachu amefanya utafiti? Dr. Chachu anakupa sababu? Aishiwi sababu kama ilivyo kawaida yake. Leo anakuja kukujibu kwa nini wanaume wanaogopa kuwa wasichana wazuri, wanaogopa kuwa wanawake warembo kabisa. Msikilizaji wangu wa SNS na msikilizaji wangu wa unanisikiliza kwenye mtandao wa Afripod, wanaume wanakuambia kwamba wanawake warembo huwa hawana mbinu za kukizi tendo la ndoa, na yani hawaperform vizuri. Wakishiriki na mwanaume, mwanaume anabaki na kiu. Lakini wengi wao wanakuwa na obligation, wanakuwa na vikwazo vingi sana wakifanya tendo la ndoa. Kwa hiyo utakuta ukiwa naye kitandani, ukiwa naye kwenye 6 kwa 6 kama show yetu ya SNS ile ya 6 kwa 6, ukiwa naye kwenye 6 kwa 6 anakuwa na vikwazo vingi, aidha nimechoka, aidha usifanye hivi au usifanye vile, kiasi kwamba anamnyima uhuru wa mwanaume kuweza kujiachia naye. Yeye muda wote anajali shape yake, anajali kucha, anajali nywele, anajali nini, kiasi kwamba vinatoa mzuka pale ambapo anashiriki na mwanaume akiwa katika 6 kwa 6. Lakini vile vile wanaume wenye kipato cha wastani walio wengi wanawaogopa wanawake wazuri kwa kuhofia kwamba ni gharama mno kuweza kuwa maintain. Kwa hiyo hofu yake anaweza akajichanga changa akapita naye mara moja, lakini si kujichanga kuishi naye muda mrefu. Na hii inasababisha kwamba huyu mwanamke gharama zake za saluni ni kubwa, mavazi yake ni klasiki, anapenda kutoka sehemu mbalimbali, na maisha ya siku hizi mtu akikupitia tu kwenye Instagram anaona kabisa da, Instagram ya huyu dada ni ya moto, maana yake ipo katika hoteli kubwa 5 star, 3 star, yupo katika beach kubwa, ameenda kula lunch au dinner katika hoteli kubwa. Kwa wale wanaume ambao wana kipato cha wastani, yuko lazima ajichange change, atembee na wewe tu, lakini asifunge na wewe ndoa. Kwa ikifika ule muda yeye kutaka kufunga ndoa, anatafuta mwanamke ambaye anaendana naye. Lakini vile vile wanaume wanaamini kwamba wanawake warembo sana huwekeza zaidi kwenye kulinda uzuri wao na hujitahidi kuficha mapungufu yao ya kitabia. Kwa hiyo mwanaume anaona kumwoa mwanamke ambaye anawekeza uzuri wake muda mwingi ni riski, sababu tabia zao huwa sio halisi. Wanaficha, wanakuwa na tabia feki, wanatengeneza personality feki kwa ajili personality zinazoendana na uzuri wao au na maumbile yao, wakiacha zile halisi ambazo zinawaonyesha tabia zao ni zipi au tabia zao ni za watu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa mtu anaona nikimuoa huyu ambaye simjui vizuri kwangu ni riski, asije kanibadilikia katika chumba, asije kanibadilikia nyumbani, au nisije nikaonekana nimekosea, kwa sababu kufunga pingu za maisha maana yake mtu unaishi naye milele, ndio maana ya kufunga pingu za maisha. Lakini kitu kingine Mwanaume akitaka kuoa aangalii tu uzuri, huwa anaangalia tabia, anaangalia haiba, anaangalia na nyendo na jinsi gani mwanamke anaweza kuwa na mahusiano na watu, na hawaangalii umaarufu tena, hawaangalii unajulikana kiasi gani. Kwa hiyo anaangalia, je, huyu nikimuoa atanipresent vizuri kwenye jamii, atalea watoto, atafanya kitu gani? Kwa hiyo akishaanza kuona wewe una invest zaidi kwenye urembo, kwenye uzuri, utanashati, ili uweze kumaintain nywele, rangi, body na kila kitu, anahofia kwamba utashindwa kumiti hizo vigezo ambavyo wao wanavifikiria au wao wanapenda. Kwa hiyo naamini mwanamke wa kawaida akimoa, hata kama hana hivyo vigezo, lakini anaweza kumtengeneza kutimiza ile adhima ambayo yeye aliyokuwa nao au kutimiza ile lengo ambalo yeye aliyokuwa nao. Lakini kuna wanaume tunaozoea tunaoita players. Wanaume player, hata kama akikuoa anataka akuoe kwa ajili ya ujiko tu, kwa ajili ya kusafisha nyota kwamba nimeoa mwanamke mkali na nini, lakini hawatakuwa na maisha marefu ya kimahusiano, kwa sababu mwisho wa siku atakuja kuachana, kwa sababu malengo yake ni kupata sifa kwa washikaji, ni kupata sifa kwenye mitandao, ni kuanza kuona kwamba mimi nimeoa mwanamke mkali au harusi kali, lakini mwisho wa siku wanakuja kuachana ndani ya muda mfupi baada ya wao kuachana. Kwa hiyo nikwambie msikilizaji wangu wa Dr. Chachu na msikilizaji wetu wa SNS ambao unatufuatilia katika kipindi cha Dr. Chachu kwamba ukiona mwanaume anapenda wanawake wazuri kabla hajaoa, lakini akija kuoa anaoa mwanamke wa kawaida, vitu au vichochezi au sababu zinazosababisha hali hiyo ni hizo sababu chache ambazo Dr. Chachu nimekudokeza na umezisikia na umezielewa. Kama una swali au maoni, tuandikie comments kwenye channel yetu ya SNS, lakini wasiliana moja kwa moja na Dr. Chachu kwenye namba yake ya simu ya mkononi ambayo inapatikana kwenye WhatsApp na namba na message za kawaida ya 0676630901. Lakini wale wanaoishi nje ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha 255 676 630901. Lakini pia usiache kumfollow Dr. Chachu kwenye Instagram kumweleza jambo lolote au kufuatilia vipindi vya Dr. Chachu na taarifa zingine za Dr. Chachu. Mpaka siku nyingine, mimi ni Dr. Chachu. Asante kwa kunisikiliza.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.